Nawapongeza sana wanashehia kwa sababu mara ya mwisho nilipokuja nilipomkuta huyu mama anaishi kwenye kijibanda, sikuamini kama anakaa na watoto wake wote. Hiyo siku mesikula. Na nikawaambia sheha, sheha yuko wapi?
Naam, nipo.
Na wenzie mheshimiwa diwani nani, nataka niwapongeze. Yaani leo angalau hata kama mvua inanyesha na nini angalau. Na sisi ilikuwa mpango wetu kuwasaidia kabisa kujenga nyumba ya kudumu. Sisi tutaendelea kupambana hapa hapa mlipo kupaekaeka sawa zaidi, madamu haparuhusiwi angalau hata kupata mabati hata ya kulaza yale, ehe.
Kwa nyumba mabati ya kulaza akipata mabati kutakuwa afadhali.
Tutaenda kuhangaika. Shea, tutafute angalau na saruji tuwaekee kidogo humo nani, kupiga plasta inapigika, si ndio wenyewe mafundi? Napigika na chini na nini, angalau na wao waendelee kukaa kwenye mazingira mazuri. Mimi nataka niwatie moyo, tuko pamoja na nyinyi. Naomba binti yako apokee kwa niaba ile mazingira yale ya mwanzo yale na ya sasa, yepi yana nafuu?
Ya sasa.
Sasa kwa nini hata kusema na mimi najua, na mimi nilitoa maelekezo kwa viongozi wangu madiwani na masheha, hapana, hatuwezi kuwa, serikali hii haiwezi kwamba mwananchi wetu na watoto hawa akaishi akawa anainama anaingia ndani, hapana. Hatuna nani, lakini tuna wajibu na nyinyi. Na kweli viongozi wamefanya angalau, na kwa sababu tumefanya kwa namna hii, kwa sababu ile eneo sio la kwako, ni eneo la wakfu, si ndio eh? Shamba la wakfu haliruhusiwi kujengwa, wewe umekaa kwa maana upo tu kidogo. Sawa eh? Sisi tunahangaika, afisa wangu watu wenye ulemavu yuko wapi? Tunahangaika kwa kupitia mgongo wao mtoto wako mwenye ulemavu, wafadhili wa, kuna eneo limeshapatikana, kuna mtu atajengewa, eneo litabaki, tutafute mtu mwingine tujengewe nyumba ambayo watu, hiyo sio nyumba za kwenu, lakini mtu ambaye atakuwa na mazingira magumu na mtu mwenye ulemavu anaweza wakaishi, si ndio eh? Na tumepata eneo Bumbwisudi na tutaanza huko. Kwa hiyo mpaka tukija kupata mazingira hayo tutakuja kuwahamisha, lakini kwa sasa tukaelekeza angalau na wewe unyanyuke. Haya mengine sisi tumeshayazungumza. Tunatafuta mabati tuje tukuenezekee, tukuwekewe sawa. Lakini na nyinyi kisha kuwekewa sawa, jamani, tuwe wasafi. Sawa Bi Fatma? Usafi ni muhimu. Usafi kwa afya. Sawa eh?
Kwanza tunakushukuru Mheshimiwa DC wa wilaya yetu ya Magharibi A kwa kuja kumfariji huyu mwananchi wangu wa shehe yangu ya Mfenesini. Na huu umekuwa ni mwendelezo wako. Mwenyezi Mungu pia akulipe kwa ule wema wako unaotenda kwa kuwahudumia watu kama hawa.
Amen.
Lakini pia tunashukuru serikali yetu ya wilaya na hasa kwa kupitia wewe mwongozo wako kwa kutembelea au kufanya ziara katika shehia zetu. Basi tunakushukuru sana Mheshimiwa, tuendelee na ziara yetu. Asante sana.